Karibuni wapendwa kwa podcast ya Kujua Ministries. Kujua Ministries ipo kwa kuwapa wanawake maudhui ya kibiblia kwa lugha ya Kiswahili. Leo tutajifunza juu ya mwanamke mmoja ambaye alipitia mengi katika maisha yake kuhusu madhehebu na dini zisizofaa, zisizofundisha yaliyo kweli. Kwa hiyo leo nimefurahi sana kwa sababu nina mama mgeni ambaye ni mama mchungaji ambaye yupo nami kuongea kuhusu safari yake ya maisha. Na huyu mama anaitwa, ni rafiki yangu wa karibu na anaitwa Everlyn Kadenge. Na Everlyn amekubali kuja kutuambia habari za maisha yake na jinsi alivyoingia kwenye madhehebu mbalimbali yasiyofundisha neno la Mungu kweli, na jinsi alivyochanganyikiwa na mafundisho yao. Na safari ni safari ndefu kwa miaka mingi ya maisha yake, lakini nadhani ni muhimu kwetu sisi kwa sababu naona kuna shida kubwa sana hapa Afrika Mashariki kuhusu watu wengi wanaodanganywa na makanisa yasiyofundisha neno la Mungu kweli kweli. Kwa hiyo katika makanisa hayo wanaweza hata kutokujua wameokoka au hawakuokoka. Hawawezi kujua maana ya wokovu yani. Kwa hiyo leo nataka kukukaribisha Everlyn, na asante kwa kuja, na nataka kukukaribisha kwanza ujitambulishe, tuambie kuhusu maisha yako ya sasa kidogo, na kama umeolewa, kama una watoto, wajukuu, tuambie. Karibu sana.
Mimi kwa majina ni vile mmesikia, naitwa Everlyn Kadenge, ni mama, nimeolewa, nina mume mmoja,
Amin.
tuko na watoto watano, na hivyo ndivyo tunavyoendelea katika maisha yetu.
Okay, kwa hiyo unao watano ulisema.
Yeah, niko na watoto, niko na wajukuu wawili na mwingine hajazaliwa.
Wow, na wajukuu? Okay, wako njiani.
Wako njiani.
Okay, safi sana. Well, karibu sana. Najua una shughuli nyingi, hata wewe ni mkulima na si ndio?
Ndio,
Kwa hiyo umeacha shughuli za leo ili ufike hapa kuongea na sisi. Lakini sasa wewe ni mama mchungaji, si ndio?
ndio.
Lakini safari ya kuwa mama mchungaji imekuwa safari ndefu sana, au?
Sana sana.
Yeah. Kwa hiyo mimi ningependa kwa watazamaji wetu waone kwamba safari yako ilikuwa safari muhimu iliyokuelekeza mpaka upate wokovu halisi katika Yesu Kristo. Kwa hiyo tutaanza na ulipokuwa mtoto, ulilelewa katika mazingira gani mwanzoni?
Mazingira niliyolelewa hayakuwa ya Ukristo vile. Wazazi wangu hawakuwa Wakristo, lakini walituhimiza kwenda kanisani.
Okay.
Yeah. Tusingebaki nyumbani, tungeenda kanisani. Na tuliweza kwenda katika kanisa lilikuwa laitwa Jeshi la Wokovu wakati huo.
Lakini hukuenda na wazazi?
Hatukwenda na wazazi wala hatukujua tunafata nini. Tulikuwa tunaenda tu kama kucheza huko.
Okay. Kwa hiyo hata mafundisho ya Jeshi la Wokovu hukupata, ulikuwa mdogo sana.
Sikupata.
Okay. Baada ya hapo ulipoanza kuwa mkubwa zaidi, ulitoka kwao, si ndio?
Ndio.
Na uliingia wapi?
Nilipotoka hapo niliingia kwa Habari Njema. Nikawa hapo pia ilikuwa tu ni kama hivyo, maana nikawa mwalimu wa kwaya, lakini nilikuwa sijui neno.
Okay.
Yeah.
Hukuelewa neno na ulikuwa na miaka mingapi wakati huo?
Sikuelewa. Nilikuwa mtu mkubwa nikiwa darasa la 7 8.
Okay.
Msichana mkubwa sana.
Na uliimba katika kwaya, lakini hukuelewa neno la Mungu bado.
Yeah. Sikuelewa neno.
Okay, kwa hiyo na ilikuwaje kuondoka kwao? Kwa sababu najua uliondoka kwa Habari Njema.
Kwa hiyo na kweli nahitaji kusema walijiita Habari Njema, na Habari Njema tunajua ni neno la Mungu. Lakini hawakufundisha neno vizuri ili upate kuelewa.
Hawakufundisha, na hata kama walifundisha hakukuwa na mkazo, maana siwezi eleza neno gani nilitoka nalo kwa Habari Njema, kwa sababu tulikuwa tunaenda tunacheza tu, tunaimba, kama kuna mazawadi tunapewa, tunarudi nyumbani.
Wow. Kwa hiyo ilikuwa kama sherehe tu, mnacheza, mnaimba, mnapewa zawadi labda, mnaenda nyumbani.
Hata watoto wa Kidigo pia
Okay, sawa sawa, lakini bila kujua habari njema ni neno la Mungu.
bila kujua.
Okay. Okay, kwa hiyo hapo ilikuwaje ili utoke kwao?
Hapo nilipotoka nilienda shuleni na hatimaye niliweza kupata kazi.
Lakini ulisema, nataka turudi nyuma, ulisema jambo lilitokea kule katika kanisa la Habari Njema.
Katika hiyo ya
Nataka uwaeleze.
katika Habari Njema kuna wasichana walikuwa wanatolewa wanaenda kuhudumu kwa nyumba ya huyo kijana.
Huyu kijana alikuwa nani?
Ya, nilisahau kuambia, lakini alifungwa baadaye.
Si nani kwa neno, lakini alikuwa na cheo fulani?
Alikuwa ni cheo, alikuwa ni pasta ambaye ameaminiwa, na aliaminiwa hata na wazungu kutoka nje, alikuwa akiletewa vitu.
Okay. Okay. Kwa hiyo alikuwa kijana ameoa au
Alikuwa ni kama ambaye alikuwa na mchumba, kama ambaye ameoa hivyo.
Okay, okay, okay.
Lakini yale mambo yalikuwa yanaendelea pale hayakunifurahisha, ijapokuwa nilikuwa msichana.
Okay. Hayakukufurahisha kwa sababu gani? Ni vizuri watu waelewe, wanawake waelewe.
Hali unaenda kwa mchungaji peke yako kufagia, kufanya kazi ndogo ndogo pale, matani matani mengine ambayo yasiyokuwa kawaida. Sasa yalitokea.
Kwa hiyo mambo yalitokea hapo katika uhusiano na huyu mchungaji na wasichana fulani. Yeah.
Hatimaye pia alifungwa kwa ajili ya jambo hilo. Sasa ninashauri tu wasichana wakati wanapokuwa katika mambo ya kanisa wajihadhari sana.
Kwa hiyo lakini uliweza kukwepa mambo hayo, si ndio?
Nilikwepa hayo mambo.
Yeah. Ulijua kwa nini ulikwepa unadhani?
Ni kwa sababu nilikuwa ninajua kidogo kwamba mtumishi wa Mungu ama watu wa Mungu hawawezi kufanya mambo kama hayo.
Yeah. Kwa hiyo tayari ulijua. Kwa hiyo katika roho yako labda Mungu alitumia nyimbo na nini katika maisha yako kukuonyesha ukweli wa neno. Yeah. Kwa sababu jambo hilo naona linatokea sana katika makanisa ya Afrika Mashariki. Kuna wachungaji wanaojiita wameteuliwa labda na wengine kuwa wachungaji, lakini hawana mafundisho na pia wanafuata wanawake, wanadai mambo fulani. Na wanawake mara nyingi hawawezi kukwepa, hawawezi kuondoka. Lakini wewe uliondoka kabisa, si ndio?
Kabisa.
Ulikataa mambo hayo pamoja na kuondoka?
Niliondoka nikaenda kwa nyingine, nikaondoka karibu 5 hivi nikitoka toka tu.
Yeah. Na tunajua Biblia inafundisha kwamba mambo kama hayo ya uasherati, uchafu fulani kama huu, hata usionekane katika mwili wa Yesu. Lakini kwa hiyo kwa mchungaji kufanya na kuwa kiongozi wa kanisa na kuwa mfano mbaya hivyo, wanawake wanahitaji kukuiga kwa jinsi ulivyokuwa. Unaweza kuondoka, unaweza kukataa, si ndio? Na ulifanya hivyo katika maisha yako.
Unaweza.
Huhitaji mtu ambaye anajiita mtu wa Mungu, ambaye anavunja sheria za Mungu, ambaye anafanya dhambi hivyo. Huhitaji kumfuata, huhitaji kumkubali, unahitaji lazima sharti uondoke, si ndio? Au sio? Kwa hiyo wewe ulifanya.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya hapo uliondoka hiyo kanisa ya Habari Njema ambayo ilifanya mambo mabaya.
Yeah. Habari Njema.
Habari ilikuwa si njema. Ulienda wapi?
Baada ya kutoka Habari Njema niliingia tena kanisa nyingine ambayo ilikuwa inaitwa hawa wanini hawa wa kuombea watu hawa.
Ulikuwaje rohoni? Pep? Sijui.
Na dada yangu ndiye aliweza ni kama Wakatoliki
Okay. Namna fulani. Okay.
lakini wanaombea watu.
Okay.
Sasa kilichofanya pia nitoke hapo ni kwa sababu aliombea dadangu akamwambia yuko na jini, waona. Sasa ile jini akaa namshawishi atoe nguo na sikufurahia, nikatoka pia.
Kwa hiyo mambo yalikuwa ya ajabu katika kanisa hilo pia tofauti.
Nikatoka.
Na wakati huu ulikuwepo nyumbani au ulitoka tayari?
Wakati huu tayari nilikuwa nishaenda kuolewa.
Okay.
Nilikuwa nimeolewa.
Okay, uliolewa na mume wako. Ulikutana naye wapi?
Tulikutana Taita.
Taita. Kwa hiyo ulitoka nyumbani, ulikuwepo Taita.
Nilienda Taita kikazi.
Kwa sababu wewe ni mtu wa pwani hapa Kenya, si ndio? Uliishi karibu na pwani, kwa hiyo. Okay, kwa hiyo ulienda Taita na ulikutana naye, mlioana. Okay. Na halafu uliingia katika kanisa lingine. Kwa hiyo tayari ulikuwepo katika jeshi la wokovu, lakini hukuelewa mambo kwa sababu ulikuwa mtoto, hata mafundisho yao.
Jeshi la wokovu, sikuwa
Halafu uliingia kwenye hiyo habari njema, lakini uliona habari ilikuwa si njema, walifundisha vibaya na mchungaji mwenyewe alifanya vibaya.
Habari njema.
Halafu uliacha hayo na ulipata kuokoka. Mambo yalitokea hapo, lakini ulijaribu kusali tena, uliingia kwenye kanisa hili namna fulani ya Kikatoliki walipofanya mambo ya ajabu yasiyofaa.
Ya Katoliki.
Kwa hiyo hapo ulitoka tena. Na ilikuwaje rohoni mwako?
Nilitoka tena.
Sasa makanisa matatu unasema umeingia na kushirikiana nao na sasa.
Bado nilikuwa na ile hamu tu ya kutaka kujua ni kanisa gani linaweza kufundisha kweli Biblia, maana nilianza kujisomea. Sasa nikawa katika ile harakati ya kutaka kujua kwamba ni kanisa gani zaongea ukweli, niliingia tena kwa PEFA baada ya kutoka huko.
Kwa PEFA. Na mume wako alikuwepo na wewe katika hiyo la Katoliki?
Yeah. Alikuwa haendi, alikuwa haendi.
PEFA? Haendi. Okay. Hakuokoka bado huyu.
Ehe. Wazazi wake walikuwa kwa kanisa hii ya kupiga ngoma hii.
Okay. Hata sijui namna hii, nadhani ni namna nyingine lisilo kweli.
Hawa Si ya kweli, wanaita Israeli.
Okay. Yeah. Okay. Oh, okay. Sawa sawa.
Sasa wakati niliingia kwa PEFA, ilikuwa ndugu zangu ndio pia waliofanya nikatoka.
Okay.
Walikuwa wanaongea kwa lugha na mimi nilikuwa siwezi kuongea kwa lugha.
Aha.
Sasa nikawa najiona nina dhambi.
Aha.
Unaona?
Aha. Kwa hiyo ulichanganyikiwa bado.
Nilichanganyikiwa.
Okay. Kwa hiyo
Pia niliweza kutoka na ile story nimekueleza, mmoja alisema kuna jini chini ya meza.
okay, hii ilitokea kwa PEFA, si kwa Wakatoliki.
Ehe. Kwa PEFA.
Okay, kwa hiyo kwa PEFA walisema kuna jini pale chini ya. Kwa hiyo ulikuwepo katika kanisa la nne sasa katika maisha yako, na bado uliolewa, lakini ulikuwa si mtu mkubwa bado.
Ehe. Yeah, nilikuwa bado.
Ulikuwa na miaka mingapi labda wakati huo?
Nilikuwa kama na miaka kama 20 na kwa sababu ya nilikuwa na watoto wawili.
20. Umeshazaa watoto tayari? Wawili. Sasa na mliishi bado Taita au hapa?
Tuliishi Taita, na wakati huo nilikuwa nimetoka Taita nimekuja nyumbani.
Okay, kwa PEFA ulikuwepo nyumbani?
Kwa PEFA. Kwa PEFA nilikuwa nimeolewa.
Okay.
Sasa nikawa narudi nyumbani kwa ajili ya kuona wazazi na familia yetu.
Okay. Oh, okay. Kwa hiyo ulipoenda kwa PEFA ulikuwepo nyumbani na wazazi na mume wako alikuwepo Taita ba?
Alikuwa amebaki Taita.
Okay, okay. Kwa hiyo ulikaa kipindi na wazazi wako. Okay, sawa sawa. Kwa hiyo hapo PEFA uliona ni bora niache PEFA pia. Kwa hiyo baada ya kuacha hiyo na kuona mambo ya jini na kuvua nguo na nini, nadhani mambo ya ajabu hata sitaki kujua zaidi.
Niliacha kwa ajili.
Lakini ulipotoka hapo ulikuwa na mawazo gani kuhusu makanisa, kuhusu Ukristo, kuhusu nini?
Nilipotoka hapo nilikaa kidogo. Nilienda Taita, lakini sasa ile roho sasa ya kwenda kanisani ilikuwa hakuna.
Yeah.
Maana nikaa ambaye niliona hakuna kanisa inaongea ukweli wa Biblia.
Kwa hiyo ulikaa tu.
Sasa nikaketi tu.
Uliacha kusali kwa muda.
Nikaketi. Nilipoketi nikawa nimetoka siku moja.
Ndio sasa mume wangu kurudi akaniambia, nilikuwa nimeenda sokoni mahali, akaniambia kuna mashahidi, not mashahidi, aliniambia wasichana wawili wamekuja na wamewajibu maswali mengi sana. Sasa nikachukulia rahisi tu kwa sababu ya mzaa na mambo mambo, nikaona kama walikuwa na kejeli tu wale wasichana kuuliza. Sana sana walikuwa wanazingatia swali la Adam na Hawa walikula tunda gani. Sasa nikaona ni mchezo. Sasa baadaye walienda na wakarudi tena, kwa sababu wao wakienda huwa wanasema watarudi na wakarudi. Waliporudi nikasikiza maswali yao hivyo, wakatualika katika jumba la ufalme.
Okay.
Tukaenda tukashiriki nao, nikafurahishwa na upendo wao hivyo.
Kwa hiyo ni ili watu waelewe, jumba la ufalme ni si kanisa, lakini ni kama mahali pa kufanya ibada kwa mashahidi wa Yehova, si ndio? Kwa hiyo hawa wasichana waliokuja walikuwa wasichana wa mashahidi wa Yehova, si ndio?
Wanahubiri.
Yeah, wanahubiri, kwa hiyo walihubiri nyumba kwa nyumba kama watu wengi wameshawahi kuona.
Walikuwa wanahubiri.
Nadhani sisi sote, hata mimi nimepigwa hodi nyumbani na watu kusema hodi, nataka kukuelezea, kukuhubiria neno la Mungu, halafu baadaye unapata kuelewa ni mashahidi wa Yehova. Yeah.
Sasa hilo jumba ni mahali ambapo wanakutania wakiongea habari za Mungu, ndio wanaita jumba la ufalme.
Okay.
Sasa waliponialika pale, nikasikiza, nikaona kweli wanaongelea mambo ya Biblia, kwa sababu mimi tamanio langu nilikuwa nataka tu nijue kweli wanaongea na Biblia, sio nimeona, nimesikia.
Kwa hiyo mashahidi wanatumia Biblia fulani, si ndio?
Wanatumia Biblia, Yeah.
Na wanafundisha, na ulitamani hiyo, si ndio? Ulitaka kujua kweli, si ndio? Nadhani kupitia hayo yote ulitaka sana, ulitamani sana kumjua Mungu ni nani kupitia neno lake, au sio? Ni hiyo. Kwa hiyo ulipowaona mashahidi, ulionaje mwanzoni?
Kwa mwanzo kabisa kuwaona, niliona kama wako na kweli. Kwa sababu tamanio langu ilikuwa nijue Biblia na nijue Mungu. Lakini tulipoendelea pamoja nao nilijikuta kama ninachoka kule kutembea, kuhubiri nyumba kwa nyumba. Ndio ili kidogo niliona kama ni kazi ngumu hii.
Yeah. Kwa hiyo ulitakiwa kufanya hivyo lakini.
Na kutoa ripoti.
Na hapo kwa kanisa ulihitaji kufanya nini? Kwa sababu wewe na mume wako sasa mliingia pamoja, si ndio? Kwa hiyo ilikuwaje? Mlifanya nini kuingia kwenye kanisa hii? Au si kanisa lakini
Hilo jumba la ufalme. Kwanza tulikuwa hatujafunga ndoa.
Okay.
Tukiingia kwa mashahidi.
Okay.
Wakatushauri tufunge ndoa.
Okay.
Pili, wakatushauri tubatizwe, maana hatungebatizwa kabla hatujafunga ndoa.
Na hayo yote yapo katika Biblia. Mungu anatutakia kufunga ndoa rasmi na baada ya wokovu kupata kubatizwa, lakini kwa hiyo walifanya kibiblia kwa mambo fulani, si ndio? Kwa sababu walitumia Biblia. Okay, endelea.
Tulipobatizwa tukaendelea. Baada ya kubatizwa tukaambiwa sasa ni wakati wa kuweza kuhubiria watu. Na hapo niliona changamoto kidogo kwa sababu sijajua Biblia yote vizuri. Na tayari nimepewa jukumu la kuhubiria watu. Sasa ikawa nijifunze na huku pia nahubiri.
Kwa hiyo ulijifunza kwa namna gani neno la Mungu? Wanatumia nini?
Kweli hapo kuna mtihani kidogo, maana unaweza chukua andiko moja na uweze kuongelea hilo andiko. Lakini sasa haujui Biblia nzima.
Yeah.
Sasa utatumia lile andiko uweze kuhubiria mtu. Hivyo ndio wale wakule walikuwa wakifanya. Sasa kama uhubirie mtu uzima milele ndio huu, kujua Mungu wa pekee na Yesu Kristo na kuwajulisha jina la Mungu Jehova. Pia hiyo ndio ilikuwa kuhubiri sana sana.
Ni kama unavyochuma nini, unavyochuma matunda wanachuma chuma kifungu kifungu kama hivyo.
Hiyo ndio ilikuwa.
Yeah. Kwa hiyo ilikuwaje, ulipataje kwa nini umetoka katika kanisa hili?
Kwa Mashahidi wa Jehova nilitoka wakati nilirudi nyumbani. Kukaa hakuna hiyo kanisa, maana wakati huo Mashahidi wa Jehova hawakuwa kila mahali.
Okay.
Sasa niliporudi nyumbani nikajikuta hakuna ile kanisa pale.
Okay.
Kanisa ziko ni zingine.
Aha.
Na imani ambayo ilikuwa imepandwa ndani yangu haikuniruhusu kwenda kwa haya makanisa tofauti.
Aha.
Kwa sababu nilikuwa na imani ya Krismasi.
Aha.
Kuna mambo watu wataishi duniani kwa
Hata tuambie kuhusu fikra yao ya Yesu Kristo.
ya Yesu Kristo. Pia nikawa ninasikia kule wanasema Yesu tuokoe, Yesu tutusaidie. Lakini katika imani nilikuwa nimefundishwa kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu si Mungu. Sasa niliposikia makanisa anasema Yesu ni Mungu, sikutaka kusongelea. Yeah. Nikawa ninaketi tu.
Kwa hiyo wewe kwa jinsi ulivyojua, kwa sababu uliingia zaidi katika neno la Mungu wakati ulipokuwepo na mashahidi wa Yehova, si ndio? Kwa hiyo ulianza kuingia na kuhubiri mwenyewe, si ndio? Hapo uliniambia. Lakini kwa jinsi wanavyofundisha, wanasema cheo cha juu ni Yehova Mungu, si ndio?
Yehova, yeah.
Alafu Yesu yuko wapi?
Yesu na Roho Takatifu.
Yuko sawa sawa hapa au hayuko sawa sawa?
Hayuko.
Hayuko sawa sawa. Yesu yuko
Yuko sawa na Roho Takatifu.
roho chini ya Mungu, si ndio?
Ya chini ya Mungu.
Okay. Kwa hiyo kuna Mungu alafu kuna Yesu na Roho, na Shetani yuko wapi?
Mungu juu, Shetani yuko chini.
Yuko chini kidogo, si ndio? Lakini wanasema Yesu si Mungu.
Yesu
Yesu si Mungu. Wanasema angalau ni malaika au roho fulani, si ndio? Roho Mtakatifu ni, na Roho Mtakatifu pia wanasema roho ni
kani ya utendaji wa Mungu
kani ya utendaji wa Mungu, si mtu mwenyewe, si ya.
na ya Yesu ni mwana wa ya.
Na Yesu ni mwana lakini si Mungu. Kwa hiyo wanavunja kabisa mafundisho ya utatu wa Mungu ambao umekuwepo tangu wakati wa Yesu, tangu wakati wa Yesu.
Haiko kabisa.
Kwa hiyo na wa Yehova walianzishwa nadhani katika karne ya mwaka, ilikuwa kama mwaka 1870 na kitu, walianzishwa na watu fulani, si tangu wakati wa Yesu Kristo. Kwa hiyo mafundisho hayo yamechelewa sana katika historia ya Ukristo, yamechelewa sana, lakini wanadanganya watu wengi na mafundisho hayo, ni kweli. Kwa hiyo lakini wewe ulianza kuona, uliona masharti yao yalikuwa makali pia, si ndio?
Kidogo yalikuwa ni makali, maana hiyo utatu ukitaja kwa shahidi ni kama ambaye sijui hasikii kabisa, utatu hakuna.
Na kama ulivunja sharti fulani, walikufanyaje?
Walikutenga, kutenga kwao ni kukali ambayo sijaona kanisa lingine. Maana hata kama ninakujua sitakusalimia.
Na hatutasema sana, lakini katika familia yako uliona utengaji wa namna huu, si ndio?
Ya, niliona.
Uliona watu kutengwa. Kwa hiyo nadhani ulipotoka ulichanganyikiwa, si ndio?
Sana.
Uliporudi, ulikuwepo Taita uliposali hapo, si ndio? Alafu mlirudi Pwani na ulikuwepo hapa, na ilikuwaje kwa kusali?
Wakati mmoja niliwatafuta nikawapata. Nikaenda mara moja, mara mbili, lakini kwa sababu ya umbali na nauli ikawa inanitatiza. Sikwenda tena, nikarudi nikaketi.
Yeah. Okay, kwa hiyo ulikaa tu, lakini jambo lilitokea lililoanza kukusukuma tena urudi kanisani.
Ya, nilikaa tu.
Kwa hiyo tuambie habari hii kidogo.
Wakati nilipokuwa nimeketi, kwa sababu Nilijua kwamba hizo dini, nilisema hizo dini hazifundishi kweli, hazijui Biblia. Nikaa nimeketi. Mtoto wangu aliumwa na nyoka.
Ulichanganyikiwa sana.
Yeah. Mtoto wangu aliumwa na nyoka akiwa kama na miaka 4 hivi.
4. Okay.
Sasa nikawa Aling'atwa na nyoka kwa mguu.
Kwa hiyo aling'atwa?
Sasa nikawa nikafuata jirani anisaidie, lakini hakuweza kunisaidia. Ikawa sasa ile sumu imepanda, maana alikimbia wakati aling'atwa. Damu zikakimbia, ile sumu.
Kwa hiyo mguu ulionekanaje?
Mwili wote ukageuka kuwa mweusi.
Ulikuwaje? Ai. Oh.
Sasa
Kwa hiyo lazima uogope. Oh.
Sasa akabebwa akapelekwa kwa mama mwingine hapo ambaye alikuwa ni daktari, kidogo alikuwa na ujuzi. Akamdunga sindano. Sasa alipomdunga sindano akaniambia twende pale chini nikampatie dawa nyingine. Tuko na George na mume wangu, tuko na yeye.
Okay.
Tukaenda na mtoto mpaka pale ndani. Kumbe ananipeleka kwa kanisa lingine. Lakini sikuwa najua, maana nilikuwa siwezi ingia.
Kwa siku ile ile mtoto aliugua.
Yeah, siku hiyo hiyo Yeah.
Ulienda kwa daktari.
Ehe.
Alimdunga sindano.
Ehe.
Halafu alisema tuende sehemu nyingine sasa kwa dawa nyingine.
Twende sehemu nyingine, nikampatie dawa nyingine. Sasa kwenda na mtoto akatuingiza kanisani.
Ulikuwa na fikra gani hapo?
Nilikasirika, maana nilishangaa mtoto wangu labda atakufia hapa.
Lazima.
Ngoma zinapigwa, watu wanaimba na mtoto yuko hapa.
Oh. Lakini ulibaki?
Nilibaki nikangojea.
Okay.
Kwa sababu
kumngojea daktari.
Nangoja dawa nyingine.
Okay, dawa nyingine.
Kumbe dawa nyingine hakuna kwa sababu nilikuwa mimi.
Alikudanganya kukuvuta kanisani.
Yeah.
Wow. Siwezi. Jambo la ajabu, labda aliwaza dawa ni maombi, sijui.
Alijua mimi siendi kwa hizo kanisa.
Alikujua tayari. Alijua. Okay.
Sasa akatamani niingie pale ndani.
Kwa hiyo dawa hiyo ya kwanza ya sindano ilikuwa dawa iliyomsaidia. Lakini halafu alikudanganya ufike kanisani.
Hiyo ndio.
Na hapo ulianza kuingia tena kusali.
Niliingia nikaangalia, niliporudi nyumbani nikafikiria, nikaona siwezi keti peke yangu. Wacha nikajiunge na wenzangu. Ndio nikaingia sasa kwa Ushindi.
Okay. Kwa kanisa liliitwa Ushindi.
Ushindi, yeah.
Kwa uliingia hapo kwa muda. Lakini hapo ulifundishwa neno la Mungu, ulianza kuelewa neno?
Hakuna kufundishwa neno la Mungu pale. Ilikuwa tu
Walifanya nini katika ibada zao?
Anakuja, anafungua tu neno, anasoma, anahubiri.
Okay.
Wewe umesikia, umejua, ni shauri yako.
Okay.
Watu wanaomba, wanaimba.
Ni hivyo, lakini kuelewa Injili, kuelewa, kwa sababu bado najua bado uliwaza kwamba Mungu yuko hapa na Yesu yuko chini yake kwa cheo, si ndio?
Unatoka.
Yesu ni mwana wake, lakini sio Mungu.
Kabisa.
Ulielewa hivyo hapo katika kanisa hilo pia. Na uliniambia kwamba hata hapo ulianza kuhubiri mwenyewe.
Nilichaguliwa nihubiri
katika kanisa hilo.
Na nikawa nahubiri.
Lakini ulijua neno la Mungu vizuri?
Hapana, moja moja ile ya kuokota, moja moja.
Hapana.
Nikiwa nahubiri tu.
Bado hujapata kuelewa neno, lakini ulikuwa unahubiri neno, si ndio? Lakini hii sio mwisho wa habari yako ya wokovu, na najua. Na kwa hao ambao wanasikiliza, hatutamaliza na wokovu wake leo. Mambo hayo hatutayasikia leo. Tutasikia katika kipindi kitakachofuata. Lakini kwa leo mimi ninataka kwa watazamaji wetu na wasikilizaji wetu kuelewa kwamba kuna makanisa mengi hapa Afrika Mashariki ambayo yanajiita Wakristo, watu wa neno, ambayo hawafundishi neno. Na nashangaa sana kuna wachungaji wengi, sijui kama Wanajiweka kuwa na cheo hiki, sijui wanafanya nini, lakini kuna watu wengi katika makanisa yetu ambayo hawajui wokovu ni nini. Wanasema nimeokoka kwa sababu wameenda mbele wakati fulani au wamesikia ninamwamini Yesu. Lakini wewe wakati ule ulimwamini Yesu kwa mwana wa Mungu, sio Mungu. Na Biblia inatufundisha kwamba Yesu na Roho na Mungu ni utatu. Na mashahidi wa Yehova hawafundishi hivyo. Wanasema kwamba walitengeneza Biblia tofauti.
Iko niko nayo.
Biblia tofauti imebadilisha maneno ya neno ya Mungu. Na ningependa tusikilize maneno ya Mithali, na kweli maneno hayo ni Mithali 30. Kama watu wanasikiliza, ni muhimu tuende hapo. Ni Mithali 30 mstari wa 5 hadi wa 6, na inasema, na ni vizuri sisi sote tuelewe kwamba inasema kila neno la Mungu limehakikishwa. Sulemani aliandika hayo miaka mingi kabla ya mashahidi wa Yehova walianzishwa. Sikilizeni tena, kila neno la Mungu limehakikishwa. Yeye, yani Mungu, ni ngao yao wamwaminio. Usiongeze neno katika maneno yake. Umesikia? Usiongeze neno katika maneno yake, asije akakulaumu ukaonekana umwongo. Kwa hiyo, na kuna mistari mingine hatutaenda, lakini ukisoma Ufunuo mlango wa 22 mstari wa 18 mpaka 19, Yesu mwenyewe anasema kwamba tusiongeze hata neno moja, hata nukta katika neno la Mungu.
Moja.
Lakini mashahidi wa Yehova, shida kubwa dhidi yao ni kwamba wameongeza au wamebadilisha maneno ya Yesu mwenyewe, neno la Mungu. Na unapobadilisha hata kidogo neno, unaliweka kuwa uongo. Fikiria, ninapenda kutumia mfano huu mara kwa mara na tutamaliza hapo kwa leo. Lakini ukiwa na tungi la maji kubwa, maji safi sana, na ukienda nje na kuchukua udongo kidogo kidogo, labda kijiko kimoja, vijiko viwili vya udongo, na unaweka na unauweka ndani ya maji safi yale. Je, utakunywa maji ya tungi? Hapana, hutakunywa.
Hapana.
Kwa sasa, kwa sababu tumeweka kidogo udongo ndani yake, kuchanganya ndogo ndani ya nini, maji yale safi.
Ya maji.
Sasa tuna maji yasiyo safi. Na hata tukibadilisha kidogo neno la Mungu, tunaweka neno la Mungu lililo kweli kuwa uongo. Uongo mdogo unachafua ukweli. Kwa hiyo sisi wanawake wanaotusikiliza sisi leo, umwone huyu mama ambaye aliingia kwenye jeshi la wokovu, halafu aliingia kwenye, nimesahau wapi, Habari Njema, na mchungaji alikuwa mbaya.
Habari Njema.
Halafu aliingia kwenye Katoliki ya maombi fulani, lakini hakujifunza neno. Halafu aliingia kwa Pefa na aliona mambo ya ajabu.
Pefa. Tofauti.
Halafu baada ya kutoka kwao aliingia kwenye mashahidi wa Yehova, na baada ya kuachana nao aliingia kwenye kanisa lingine la Ushindi.
Ushindi.
Kupitia hayo yote, safari hii sijui makanisa mangapi, 7 sijui. Kupitia hayo yote hakuwahi kumjua Mungu vizuri kwamba yeye ni utatu wa Mungu. Hakuelewa hivyo, na yeye hakuweza kuelewa kwamba Yesu ndiye mwana wa Mungu, lakini vile vile ni Mungu. Kwa hiyo hakuelewa hayo. Lakini baada ya hapo ulipatwa na kitu kibaya sana. Ulipatwa na hali ya kuugua kwa ugonjwa usioeleweka sana. Hatutaongelea hayo leo, lakini safari yako inaendelea kumjua Mungu.
Na kulijua neno lake. Ulitamani hivyo Na Mungu alikuwa mwaminifu, alikuongoza katika safari hii bila shaka, lakini ulitaka tu kumjua Mungu na kujua neno lake, lakini katika makanisa hayo yote hukupata kumjua neno wala kujua neno lake.
Sana.
Kwa hiyo jambo hilo linanihuzunisha, ndio maana tunafanya Kujua Ministries kuwapa wanawake maudhui ya kweli yanayofundisha neno la Mungu. Kwa hiyo kama umependa maudhui kama hayo, na naomba baada ya kusikiliza kipindi hiki utangoja wiki ijayo na kusikiliza kipindi cha pili tunapojifunza jinsi mama huyu, mama mchungaji, jinsi ambavyo alipata kuelewa neno la Mungu ni nini na kweli kuelewa kwamba Yesu Kristo ndiye Mungu mwenyewe. Aya, asanteni sana kwa kutusikiliza na mpaka wakati ujayo, mubarikiwe.